The wife is witness on sales agreement. Does that affer as spouse consent or must the consent be signed as a separate section of the agreement? My name is Njogu, a land surveyor. So iko hivi, mkiandikiana sales agreement, spouse consent ni kitu tofauti. Spouse consent lazima indicate jina wife, kama ni jina ya wife, ID card yake amesema I of these names of this ID card do consent to do this. That's a different form. Na mkienda kwa wakili itakuwa rahisi. Najua wenye uanga wako na shida ya spouse consent ni wenye mnasainiana huko kwa chief. Ujue chief tunamheshimu, ako na jukumu zake, lakini chief hana jukumu. The reason we have professions za wakili, wao wamesomea, wanajua all the legalities, na that is why tunasema ukifanya sales agreement enda kwa wakili. You get it? Spouse consent ni rahisi sana, ata prepare that document so that itakuwa tu kujaza jina, ID card, alafu assign. Itakuwa rahisi sana. So another thing that unafaa kujua, sales agreement ni muhimu sana. Kama nini, usikubali kwenda kufanya sales agreement na usiende kwa kampuni utolewe tu form. Ukitolewa tu form usign, ujue most of those forms have been manipulated. Kama unanunua shamba, enda na wakili wako, wakili wako pia enda nini, kama ako na wakili wake, ama either you guys agree on one wakili, ama kama mna different, yeye anasema uende kwa wakili wake na wewe unasema uko na wako, wakili wote wawili hebu wasign hiyo spouse consent. Najua yes, utagharamika, kugharamika lazima, lakini ukicompare the amount of money that unatumia kulipa huo wakili na ile convenience unapata na the legality possession unapata na ile security unapata, it is still worth. So lazima tuheshimu professions na kila mtu ako na riba yake. So hizo ni advice kutoka Njogu and we are in Njogu Surveyors office. Thank you.